Inaleta diversion. Wa customers wote walikuwa wakuja kwa njia yako wanakuwa diverted. Either kunatokea riot, either kunatokea unaweza ona ni kawaida, si kawaida. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Hata ya mvua ya leo karibu niambie wewe, nafikiria si kawaida. Unaonyeshaga made. Nikaiambia wewe. Kwani inanyeshaga made? Uliza jirani yako, kwani inanyeshaga made? Wewe unaonaga ikinyesha siku nyingine? Lakini made lazima kusikika kuna mvua inakuja. Nimefungua tu dirisha kwangu nikaambia wewe mvua, nimekukataza kunyeshaga made na ukauke saa hii. Unaweza kuona ni kawaida, lakini mvua inaweza kuwa manipulated by the demons. Wewe hujui. Angalia jirani yako haya, wewe hujui. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Wewe umeona ikinyesha siku nyingine? Tuongeeni ukweli. Unaona ikinyesha siku nyingine? Wiki mzima inaishaga madi inaanza kukuja, hata inakuwa mpaka na radi inakuja. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Hallelujah. Yeah. Unakuta siku hizo zingine inanyesha na huko, kama ni juzi ilinyesha na huko, nikifika Kimbo haiko mvua. Lakini Monday lazima i make sure imeland wapi. These are demons. These are not normal. Amen. May the Lord help us in Jesus' name. Inua mkono wako, sema in the name of Jesus. Every demon imekuwa strategically mahali inanitega kila siku, leo ninaing'oa na mizizi yake na ufalme wake na utawala wake kwa jina la Yesu. Kutoka leo kwa jina la Yesu, hautanitawala tena, hautani-intimidate tena, hautanikalia tena. Mimi na familia yangu, mimi na kazi ya mikono yangu, mimi na mahali nafanyia kazi, kutoka siku ya leo kwa jina la Yesu, iwe ni nyumbani, iwe ni kanisani, iwe ni kila mahali, ninakuamrisha kwa jina la Yesu, ukang'oke, ukaondoke, ukaondoe mikono yako michafu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ewe pepo unayenikosesha amani, kutoka leo nimekung'oa, nimekuondoa kwa jina la Yesu. In the name of Jesus, I am free now. In Jesus' name. Somebody celebrate Jesus. Hallelujah. Bwana asifiwe. Situshangilie Bwana kwa jina la Yesu.